Mtoto kutumia simu, kumuacha mtoto muda mwingi na dada wa kazi ni kati ya mambo ambayo yametajwa kusababisha watoto kukosa maadili na kujikita katika vitendo viovu. Ikiwa ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, meneja wa mahabusu ya watoto Upanga jijini Dar es Salaam, Darius Kalijongo, ametoa maelezo hayo baada ya kutembelewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Bandari TPA ambao wamewatembelea watoto ambao wanarekebishwa tabia katika mahabusu hiyo.
Malezi yasiyo sawia, yasiyo sawasawa katika familia zetu. Kwa Kiswahili, kwa kilugha ile lugha yetu wanasema poor parenting. Malezi haya yanafanyika kwa kujua au kwa kutokujua. Unafikiri uko sawa sawa, unafikiri uko sawa, lakini kumbe hauko sawa sawa. Kwa hiyo nitasema kidogo kwenye hilo eneo la malezi ili tukayafanyie kazi kwa watoto zetu, kwa wajukuu zetu, kwa majirani zetu. Malezi ni dhana pana sana, lakini lazima baba na mama wahakikishe watoto wanalelewa katika mazingira ambayo ni sawa sawa. Kuna wazazi ambao kutukana ni ndio salamu ya asubuhi. Tunafikiri mtoto anafurahia matusi. Je, akitukana unategemea nini kwa huyu mtoto?
Amesema wazazi wanapaswa kuwa makini katika malezi, hasa katika mambo ya sirini, ili kuepuka watoto kuiga vile ambavyo vinafanywa na wazazi hao.
Kuna watoto ambao yeye mama ni kuzaa, kulea mama yake, si ndio? Watoto wanalelewa na nani? Na bibi zao. Je, ni sawa? Bibi alishafanya kazi yake, si ndio? Alikulea wewe akakukuza, ni jukumu lako wewe kumlea mtoto wako. Sasa kinachofanyika huko kwenye ubongo ndio kwenye shida.
Wanawake kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Bandari TPA wamesema wamekuwa wakisherehekea siku ya wanawake kwa kuwafikia watu wenye mahitaji maalum, na mwaka huu wamefika katika mahabusu ya watoto wa Upanga na gereza la Segerea yaliyopo jijini Dar es Salaam. Wanawake hao wametoa msaada wa vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 29 vikiwemo magodoro, friji, maziwa, sukari pamoja na sabuni.
Kupitia kauli mbiu ya siku hii kwa mwaka huu ambayo inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Sisi kama wanawake wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kutoka kituo cha makao makuu Bandari ya Dar es Salaam na chuo Bandari, tulitumia kama fursa muhimu kwetu kujitathmini sisi tukiwa kama watumishi wa umma, tuna mchango gani katika kuhakikisha tunachangia maendeleo ya teknolojia, lakini vile vile kuhakikisha usawa wa kijinsia katika sehemu za kazi. Na hii ni kwa kuzingatia kwamba kuna mazingira gani ambayo ni wezeshi kwa wanawake na wanaume kufanya kazi kwa pamoja ili kuyafikia maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwape rai na wenzangu na kina mama wengine wote katika nchi yetu na nje ya nchi, tuitumie siku hii adhimu kuitafakari kimkakati zaidi. Sisi kama wanawake tunakuja na mbinu gani mpya zitakazowezesha kuleta chachu ya maendeleo katika taifa letu.
Kwa upande wake, mrakibu jeshi la magereza Yunge Sanganda wa gereza Segerea jijini Dar es Salaam ameiasa jamii kujitoa kwa kuwatembelea wafungwa na kuwasaidia katika mahitaji mbalimbali.
Tunasema asanteni sana kwa kuwakumbuka hawa, pamoja na kwamba wametengwa na jamii, lakini nyinyi kipekee kabisa mmewakumbuka siku hii tunaposherehekea siku ya wanawake duniani. Na pia mmekuja pamoja na vifaa ambavyo vitawezesha ukarabati na hivyo ukarabati wa gereza, na hivyo kuwezesha mazingira ya hawa watu wanapokaa hapa wakisubiri hatima za mashauri yao yaliyoko mahakamani wataishi vizuri. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuwakumbuka hawa wanawake ambao wanahitaji wanapokaa huku gerezani wajifunze stadi za kazi kupitia kazi za mikono. Katika kulitekeleza hilo, mmetuletea vifaa kwa ajili ya bekari ili wajifunze namna ya kutengeneza vitafunwa, lakini pia ni sehemu ya kujifunza ujasiriamali ambapo ni sehemu kabisa ya kutekeleza kauli mbiu yetu ya teknolojia. Je, wao imewafikiaje? Basi kupitia kazi za mikono watajifunza ili watakapokuwa wamemaliza muda wao kwa gerezani watumie ujuzi waliopata wakiwa gerezani katika kujitafutia riziki au kipato.
Nawashukuru sana.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Samwel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.